Huwa inafuata sheria na taratibu, na kupitia sheria na taratibu itakusaidia kwa kadri ambavyo itatakiwa kufanya hivyo.
Katika mkoa wa Arusha, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Arusha wameamua kuweka skrini au TV kwa ajili ya wananchi kupata taarifa za moja kwa moja za namna ambavyo zoezi la kumpumzisha hayati Daktari John Pombe Magufuli linavyoendelea.
Wanasheria siku zote huwa ni watu wanaofuata taratibu na sheria, na wanakuhakikishia kwamba siku zote watakupa ushirikiano wote ambao unastahili.
Ikumbuke kwamba Chama cha Mapinduzi, hayati Magufuli alikuwa ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa.
Kuna mwanahisabati mmoja anaitwa Isaac Newton alisema viongozi wote siku zote huwa tunasimama kwenye mabega ya wale waliotutangulia.
Hivyo wao kama chama wameamua waonyeshe wananchi, hasa wale ambao labda wamekuja mjini na walikopo wanahitaji kufuatilia matangazo ya moja kwa moja ya mazishi haya.
Mheshimiwa Rais, wewe unasimama kwenye mabega ya hayati Baba wa Taifa, bega la Ali Hassan Mwinyi, bega la Benjamin Mkapa, Benjamin William Mkapa, Jakaya Mrisho Kikwete.
Nitapata nafasi ya kuzungumza na wananchi wawili watatu, watuambie kwa namna gani ambavyo wao wanafuatilia haya matangazo ya moja kwa moja na watamkumbuka hayati Magufuli kwa lipi.
Safi.
Panda juu ya bega
Naitwa nani?
Naitwa Julius Joseph Chonjo.
la marais hao wote waliokutangulia ili utusaidie sisi Tanzania tuone mbali zaidi, na nina uhakika utatupeleka huko.
Julius, tupo hapa kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi. Utaratibu huu wa kuonyesha mazishi ya hayati Daktari John Pombe Magufuli unauzungumziaje kama mwananchi wa kawaida?
Buriani Dr. John Pombe Joseph
Ni mzuri kwa sababu kuna watu ambao wako mbali hawajaweza kufika Chato. Kwa hiyo inakuwa ni fursa kwao kuweza kushuhudia tukio hilo.
Ya kuwakilisha salamu
Simanzi ni kubwa sana kwa sababu ukizingatia mambo ambayo ameyafanya ni makubwa sana.
ya mkuu wa Zanzibar.
Wewe umeona kote alikopita watu wanalia, wanahuzunika.
Sasa nina heshima kubwa ya kumkaribisha Rais mstaafu wa Zanzibar wa awamu ya saba Dr.
Kwa hiyo inaonyesha kana kwamba alikuwa ni mtu muhimu sana. Ndio.
Kipi ambacho tunajifunza kutokana na maisha ya mpendwa wetu hayati Daktari John Pombe Magufuli sasa?
Ali Mohamed Shein naye aje kutoa salamu zake. Karibu sana mheshimiwa.
Kufanya kazi kwa bidii. Kama sera yake ilivyokuwa inasema, hapa kazi tu.
Si ndio?
Kufanya kazi kwa bidii.
Asante sana. Miongoni mwa wananchi ambao pia wapo katika ofisi za Chama cha Mapinduzi nje wakifuatilia matangazo ya moja kwa moja ya msiba huu pia ni mzee wangu hapa. Habari yako mzee wangu?
Salama, hali bwana.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Saleh Ramadhani.
Utaratibu huu wa kuonyesha mazishi haya moja kwa moja na chama pia kuweka utaratibu huu hapa mkoani unauzungumziaje?
Utaratibu ni mzuri sana, kwa maana asiyefahamu anafahamu hapa hapa. Kuna wengine hawafahamu, kuna anayefahamu, kwa hiyo anakuja kuonea tu hapa hapa.
Si ndio? Na tutamkumbuka kwa lipi hayati?
Mengi tu, mengi sana sana, hayana hata idadi. Simanzi ni kubwa sana, lakini tutafanya nini sasa na kilichotendeka kimetendeka, basi ni kumuombea tu kwa Mungu.
Wananchi wajifunze nini?
Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Serikali ya
Amini, viongozi wajifunze nini kupitia yeye sasa waliobaki?
Ni kufata nyayo tu za huyu bwana ili na sisi tuwe na mategemeo zaidi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee wetu marais wastaafu,
Ndio. Asante sana mzee wangu.
Asante, asante.
Mwingine ni huyu hapa mzee wangu.
Mzee Ali
Unaitwa nani?
Naitwa Wilfred Liza.
na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete,
Utaratibu huu wa Chama cha Mapinduzi kuwasogezea taarifa hizi wananchi unauzungumziaje?
Ni utaratibu mzuri sana kwa sababu watu waliokuwa wanatoka safarini, waliotoka nje ya mkoa kurudi hapa, badala ya kufika nyumbani na kutizama, wamesogezewa karibu, tumesogezewa karibu.
Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Kwanza Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa
Hasa sasa sisi tulikuwa tunampenda rais wetu, tukaona kuliko kufika nyumbani na tutizame hapa hapa.
Hemed Suleiman Abdallah,
Si ndio?
Ndio
Makamu wa Pili Rais wa Zanzibar.
Na kipi ambacho tutabakia tunakikumbuka ambacho viongozi wengine tunatamani wakiendeleze cha hayati Magufuli?
Napenda niwatambue wale wote walioorodheshwa na kuelezewa kuwepo kwao.
hii kutoa elimu kwa wanafunzi, elimu kwenda form 4 mpaka form 4 bure. Watu wengi walikuwa hawajaweza kusomesha wanafunzi watoto, na barabara zimesogea karibu, kwa hiyo mawasiliano ikawa karibu zaidi kwa wananchi.
Khalid Salum Mohamed, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais Zanzibar, Sera,
Utawekaje kumbukumbu kwa vizazi vijavyo kueleza hii tarehe ya leo kwamba bana ndio ambayo shujaa alilala?
Kwa kweli kwa kumbukumbu hii lazima na mimi mpaka vizazi vyangu vitakavyobaki niwaachie kumbukumbu kwamba rais aliyepita madarakani huyu Bwana Magufuli alitufanyia hivyo, tusingeweza kwenda shule kutokana na hali ilivyokuwa mbaya, na nyinyi mkaweza, na barabara isingekuwepo hapa bila yeye na upendo wake pia.
Baraza la Wawakilishi na yale yote yanayohusiana na hayo. Nimewataja majina yao wote, nisingependa nirudie kwa Mheshimiwa Rais, nami nimetakiwa nisimame hapa
Rais aliwapenda watu wake.
Okay. Haya, kama vijana mlipata wapi
niseme
Nini?
kwamba kuna uhitaji wa wananchi wa kuwekea TV hivi waone kama chama?
na hizo zidi nyingi, wengi wameona
Tumeona wananchi wanahitaji kuona mazishi ya rais wao Dr.
na yale yote ambayo mwanadamu anayeweka halisi alipelekewa na mpenzi wake, mwenzi wake, jeraha la ndugu.
John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo tukaamua tuweze kuwawekea TV ili waweze kuona mwanzo mwisho. Sio wote wenye uwezo wa kuwa na TV nyumbani, sio wote wenye kuwa na muda, wengine wameweza kupata hapa muda wa kuweza kusikiliza.
Nasi yote hayo tunayo leo na kukamilisha kuiandaa kumweka katika safari yake ya milele.
Kwa hiyo tumeamua kama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha wananchi wote wanaweza kuona mazishi ya mwenyekiti wetu. Kwa hiyo lazima tuwekee mazingira mazuri kama hivyo unavyoona.
Mimi nimepata mpaka
Na mlianza lini na itaisha lini hii?
Hii tulianza kuanzia mwanzo wa safari ya Dr.
ya Rais Dr. John Pombe Magufuli Mkende
John Pombe Magufuli, kuanzia mwanzo wa msiba wake mpaka siku ya mwisho.
tarehe 19
Tutakuwa tunaonyesha matukio yote yanayoendelea kwa ajili ya watu ambao hawawezi kufika Chato, lakini wanaweza kufika katika ofisi ya CCM mkoa na kukutana na mambo mengi kama haya.
9:30 Makamu Rais na meza kuu Rais
Mwitikio wa wananchi pia katika kuja kutazama ukoje?
Kuna mengi sana
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu unaona kuna vijana, wazee, umeona kuna wazee hadi wanasali wengine. Kwa hiyo mwitikio kubwa ulikuwa unahitajika.
nimeona ukiyatenda katika maisha yako,
Ni mambo ya teknolojia. Kwa hiyo kumekuwa teknolojia imekuwa na vimuona sasa hivi ambao hawajaweza kwenda Chato mambo ni kama wako Chato.
katika kuimarisha nyumba
Majina?
Mimi naitwa Basto.
Ukiacha swala la watu kuangalia mazishi moja kwa moja hapa kwa hii TV ambayo mmeiweka kama chama, pia kuna watu wamekuja kutoa salamu zao za rambirambi kwenye daftari la maombolezo.
Lakini ni mtu ambaye anadhibiti siri anayosema na anayofanya. Hii asiyehusika.
Mwitikio au idadi yao ikoje kwa takwimu za haraka haraka, kwa sababu wewe ndio uko hapa muda mrefu?
Wengi nadhani sim card
Na mwitikio, naitwa Sylvester Meda.
haki na usawa.
Mwitikio ni mzuri na watu wamejitokeza wengi. Hakika wanampenda rais, sababu rais ni mtu wa watu wa chini, watu wa kila rika, watu wamemiminika na wengi wamekuja na wamesaini vitabu kuanzia toka imetangazwa maombolezo ya siku 21.
Ameyafanya hayo wengi wetu tumeyaona, wengi wetu tumeshuhudia katika mazingira mbalimbali. Alikuwa anaweza kuona mbali zaidi, siku hizi hakuna sababu
Wananchi wamejitokeza wengi sana wa kumwamini, na wengine wameenda Chato kwenda kuzika, lakini pia wengine wamekusanyika maeneo ya CCM na kuangalia maziko wanapozika Chato.
Tungekuwa dakika 4 alinialika kwa makamu wa rais tukaizindue, kwa maana kuifungua barabara
Na hii inamaanisha nini, huu mwitikio kuwa mkubwa kwa kiwango hichi?
Inamaanisha rais alikuwa anafanya kazi nzuri hususan kwa watu wa chini, alikuwa nao akiwapigania machinga, wanampenda na wengine wamelalamika sana kwa huyu mzee kuondoka. Mheshimiwa alikuwa anategemewa sana na wafanyabiashara wadogo wadogo, akiwa akiwasaidia wakina mama.
Akaninong'oneza jambo mwanzo
Ukiangalia wamama akiwa njiani, mara nyingine wanamsimamisha na kumwomba msaada. Tunamwambia Mungu ambariki na kumpigania huko alipo, lakini tunaamini makamu wa rais aliyoko sasa ambaye ni rais sasa anaweza akafanya kazi vizuri na tutashirikiana naye pamoja.
barabara hii mpaka kusini kaskazini, kaskazini kusini,
Hivi ndivyo ambavyo teknolojia inaweza kuwasaidia watu. Tumeona sasa kuna wakati watu wameshindwa kwenda Chato kutokana na sababu zilizoko nje ya uwezo wao, lakini wamepata nafasi ya kuona moja kwa moja kama wako Chato.
utu nikamwambia unaweza kwenda kwa teksi. Nadhani imetokea sasa, jambo hili
Haya ni maendeleo makubwa sana ya serikali, haya ni maendeleo makubwa sana ya kidunia ya kiteknolojia.
ni jitihada zake,
Kutokea hapa katika ofisi hizi za Chama cha Mapinduzi, mimi naitwa Korumba_Lebabas kutokea Arusha.
na akaniambia tutafanya hizo, sio kwa misaada ya kimataifa tajitahidi tuweke utaratibu tukusanye fedha zetu wenyewe, maana tunaweza na fedha nyingi zile.
Unaweza kunifollow kwenye Instagram page yangu kwa update na taarifa mbalimbali, na hii ni Global TV Online. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.